E bwana, nimekutana na taarifa nzito kweli kweli kutoka kwa Sativa kuhusiana na viongozi wa Chadema kukamatwa na kuwekwa ndani mpaka Oktoba 29. E bwana, Sativa anakuambia kwamba Samia ametoa oda kupitia mahakama kuhakikisha viongozi wetu wanawekwa gerezani mahakama. Mahakama imetoa wito Oktoba 15 Juni Jumatano, yani Jumatano viongozi wa ripoti mahakamani. Wamepanga kuwaweka gerezani mpaka maandamano ya Oktoba 29 yapite, tutashinda. Watu amini viongozi wenyewe wanaotakiwa kuwekwa ndani ni kama ifuatavyo. Kuna Said Issa Mohamedi, lakini kuna Ahmed Rashid Hamis, kuna Mauridi Ana Kom, lakini kuna John Wengeza Heche, lakini pia kuna John Mnyika, kuna Rosi Mayemba, lakini pia kuna Brenda Lupia, kuna Hilda Naiton, kuna Twaha Mwaipaya, kuna Gervas Benadi Rianda. Hawa ni viongozi ambao wanahitajika mahakamani. Hawa viongozi wa Chadema wanahitajika mahakamani tarehe 15 asubuhi ili wakaripoti, na lengo inakuambia kwamba ni oda kutoka kwa Rais Samia ili hawa watu waweze kuwekwa ndani mpaka pale maandamano yatakapokuwa yameisha, kwa maana kwamba hawa ndio wanaosimamia au wanachochea zaidi swala la maandamano Oktoba 29. Bila shaka CCM hali imewakalia kooni, ndio maana wameamua kuchukua majukumu ya namna hii. Lakini yote kwa yote, hali ya wananchi imekuwa ni too much kweli kweli, kiasi ambacho haijawahi kutokea katika nchi ya Tanzania. Ndio maana viongozi wa serikali wanaamua kutumia mbinu mbadala kwa ajili ya kuwanyamazisha wananchi. Na mwanafamilia, nikukumbushe kama ni mara yako ya kwanza kuitembelea chaneli hii, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu za kimichezo na burudani kwa urahisi zaidi.